Jana tuliona kitu ingine kule Homa Bay. Although hata kama hamtaki Ruto, hiyo kitu mimi naomba vijana msirudie kufanya hiyo kitu tena. William Samoei Ruto ni current president. Huyo ni president ambaye amekalia nchi. Tuseme ukweli na tusidanganyane. Hata kama Ruto amezoea kudanganya watu, but ikifika mahali mtu anachukua kiatu anarushia president, hiyo ni kuriski maisha ya wale wamama wamekuja hiyo mkutano. Hiyo ndio kitu ya kwanza, na hiyo ni kuriski maisha ya watu wengi, kwa sababu hiyo kiatu ingekuwa kifaa butu, Ruto angeumia jana, ama ingempiga na anguke kwa hiyo gari. Saa hii Kenya tungeingia mahali Kongo wako saa hii. Nataka niambie vijana, ile kupiga Ruto mzuri, tumpige 2027. Hiyo ndio kichapo tutampea, na tumpee kichapo ya kura kwa ballot. Lakini Ruto, katiba inaruhusu president atembee mahali popote. Kijana, usitoe umaarufu wako ujionyeshe, utoe kiatu upige president. Mimi nataka niambie watu wa Migori, nyinyi watu wa Nyanza, mnakumbuka venye Kenyatta alikuwa huko kwenu, mkachukua mayai mkapiga Kenyatta. Mnajua wazee wale walikuwepo hiyo siku, historia, mnajua venye Kenyatta alifanya huko watu. Na mimi nataka niambie vijana, mimi sipendi Ruto, sipendi Ruto hata kidogo, lakini mimi Nuru Okanga siwezi ona Ruto hapa nichukue kiatu nimpige, siwezi. Last year Ruto alikuwa hapa Jacaranda, hapa Catholic, sikuenda kwa sababu simpendi. Unaona, kama upendi mtu usiende mkutano yake, hajakuita. Na vijana, mimi nataka kuambia vijana, nyinyi ambao mnatumika na hawa wanasiasa, nyinyi ambao hata kama haujatumika umeenda we mwenyewe, wacha kuriski maisha ya watu. Hiyo mimi siwezi support hata kidogo. Jana Ruto angeumia jana, saa hii tungekuwa kwa mbio. Mimi naambia ukweli, saa hii tungekuwa kwa mbio ile iko Kongo, kwa sababu hiyo ni deep state. Na hii kifaa butu ingekuwa kifaa butu mbaya iumize Ruto. Mimi nawaambia saa hii hata kule Migori hawangeangalia hiyo MOU ya Raila Odinga na Ruto. Na Ruto pia, mimi jana nilikaa chini nikajua pia Ruto anaweza kuwa na roho ya utu ama ako na roho ya utu. Juu jana president anakuanga na power ya kufanya kitu yoyote. Wakati walipiga Kenyatta na mayai ambayo imeoza, Kenyatta aliinua tu kitambaa ya red. Hiyo ni kuonyesha danger. Watu wakaanza kufagiliwa kwa barabara, kupigwa marisasi. Na pengine Ruto jana hakutaka hiyo mambo ya maafa. But mimi nataka nishauri vijana, hata kama mko desperate namna gani, isifike mahali mna twist Ruto ama mna twist president kwa kumpiga. Nataka niambie wale.